Akakajua ujue kajua kanaweza kakakufanya ukakufuru.
Basi tu kwa sababu huko nafikiri South Africa kuna jua. South hakuna jua.
Kuna nchi inakosa jua wewe naye.
South Africa hakuna jua sehemu yoyote. Ufaransa hakuna jua, Marekani hakuna jua, Canada hakuna jua, Uswizi hakuna jua. Jua liko hapa tu.
Eti eh? Lakini South si ndo kule nani wanaita Joburg. Sasa Joburg hapo hapawezi kuwa na jua. Joburg kule si ndo kwa kina Sarafina kule. Kwa kina nani? Renson
Nelson Mandela.
nani?
Nelson Mandela.
Renson Mandela. Renson Mandela.
Nelson.
Renson.
Ah, wewe ndio maana kufanikiwa utakuwa mgumu sana. Unajua kufanikiwa huwezi kufanikiwa. Na wewe unapokaa na mimi ndo nazidi kuchelewa. Yaani wewe mimi nijue nikikutupa. Unapata jua.
Kwa South Africa tunaenda wote.
Naweza nikakuchukua wewe tukaenda South Africa, nikapotea njia, akati napajua vizuri tu, ila kwa sababu naenda na wewe, mtu mwenye magundu yako, mtu ambaye kuongea vizuri huwezi kusoma kipengele, nitapotea.
Mimi kusoma najua. Kwa mfano sasa, yaani kusoma kwangu ni very president. Yaani ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Ni very president. Yaani ni rahisi kwa sababu gani? Si pale kuna ujue nchi za wenzetu sisi naonaga kwenye ma movie wanakuwa wamebandika yale mavibao yanakuwa anasoma street direct, yani anakuwa anasoma moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa unasoma kwa mfano tukienda kwa South Africa tunafikia labda kuna sehemu moja wanapaita nani Soweto. Tunatoboa. Lakini sasa tunaenda South, tunaenda kufanya kazi gani?
Mimi nikifika pale Pretoria
Victoria.
au nikifika Johannesburg,
Joburg, achana na Johannesburg. Tusende Johannesburg, twende Joburg. Joburg si ndio mji mkuu wa
Johannesburg sio Joburg, achana na Joburg, Johannesburg. Nikifika Johannesburg pale nakuwa mchungaji,
Pastor.
nafungua kanisa pale, naanza kusalisha watu
Kanisa tunalita nani, thief pastor.
Rifu kwa wachungaji wezi.
Thief pastor. Na wanatupiga mawe wanatuua. Kwa sababu gani? Wewe ukifika
Mimi kwanza nikifika pale Johannesburg naoa, nishakuwa pasta, nachukua mtoto wa kizungu naoa. Ehe, kwa inakuwa kazi yangu, naenda huku Pretoria nafanya kazi, narudi Johannesburg,
Sasa Pretoria si ndio Pretoria si iko nani?
ndio najenga kanisa huko.
Wanakupa kiwanja.
Bana wewe hapo sitakuwa tunaanza na mambo ya Mungu Mungu.
Na Mungu anakuwa anatusaidia hapo. Sema mimi sasa unaniweka upande wa sadaka.
Naoa, nakaa na mke wangu, napata mtoto wa kizungu. Nakuna kuchele, nakuna kuchunuze, ichunuwena nga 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 mfyeto nanga.
Nanga. Nanga. Nanga. Nanga. Nanga. Mimi si ndo unaniweka kwenye sadaka?
Wewe ukae kokote bana, hesabu ujue.
Najua hesabu.
Ujue hesabu.
Kwa mfano mtu akinipa labda 400,000, kule wanatumia nini? 400,000, mtu akinipa 400,000. Alafu anakuwa ametoa sadaka labda 380,000. Anataka zake, sinamrudishia hapo 20,000 na ndo namrudishia. Najua hesabu. Najua vizuri. Alafu mimi ujue kwa mfano nilipokuwa nasoma
Au niende South Africa nauza miogo.
mimi nitaka nikwambiaje kule si wanauza maepo. Sisi masuala ya kanisa ujue si hata Biblia hatujasoma. Tukifika zetu kule tunakuwa tunanunua maepo. Mimi huku na kitanda. Tunauza zetu kile kitanda, sawa? Alafu tunaenda kule tunakuwa na mtaji wa maepo. Unajua South Africa ukiuza maepo, kule wa South hawezi kuuza. Mtu azaliwe South afu auze biashara maepo. Unatoboa kwa sababu Msauzi auze maepo. Hawezi. Wa South naonaga wanatumiaga hizi. Hizi.
Ngoja niende South. Twende South. Twende South.
Tende sasa. Sasa ujua nanga haya yote mawazo ni kukosa kazi.
Au sasa sisi tushapata kazi hapo, tumepiga madili ndio tunaenda Sauzi.
Tukipata kazi, kwa hiyo kwanza tutafute kazi.
Tafute kazi.
Tutafute kazi kwa sababu tukienda South bila kazi, hatuna kazi, tutaolewa. Alafu ukiolewa na mzuru unajua kinachokukuta.
Kabola bola wa Chamazi.
Wazuru, wazuru.
Wazuru kaa Turuki.
Sasa eti tunatoka hapa South hauna nauli, hauna nini, unaenda South.
Unajuta mpakani.
Tukatafute kazi. Sasa wewe twende kwenye tofali. Dula atakuwa
Basi sibebi tofali. Mimi Msauzi sibebi tofali.
Nyo. Hapo hapo mimi namwambia Dula tukutane zetu site. Twende tukatafute kazi. Kukaa kijiweni bila kazi ni upumbavu. Unaona hapo tulikuwa tushaanza wewe pastor. Pastor. Nyoko.
Ushindwe.
Katika jina la Bwana, alafu mimi nakaa nyuma nasema wewe unakuwa unaongea Kiswahili.
Muongo.
Wewe unakuwa unaongea Kiswahili, alafu mimi nakuwa na translate. For the name of Jesus. Nanga is say, welcome, give me money. Wanakuja na bunduki, unasikia poof. Ashakufa. Tukafanya kazi ng'ombe wewe.